Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo kuweza kukutana nanyi waandishi wa habari ili tuweze kuongea na Watanzania kupitia ninyi. Sisi mbele yenu ni Umoja wa Maimamu Tanzania. Mimi ninayeongea naitwa Alhaji Juma Nchia, mratibu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Nimeambatana kulia kwangu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Shekhe Hussein Sefu Mchomolo, lakini pia upande wa kushoto kwangu nimeambatana na katibu mkuu wa kamati ya uongozi wa muda ya Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA, Sheikh Imam Hamis Amiri Mbwana, na upande wa kushoto kabisa tumeambatana na afisa biashara kutoka taasisi ya YEMCO ambao ndio wadhamini wa mkutano wa UMATA na programu zingine. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita katika mkutano wetu huu siku ya leo kwa lengo la kuongea nanyi kwa niaba ya Watanzania wote. Lengo kubwa la kuwaita katika mkutano huu, Umoja wa Maimamu Tanzania umekusudia kwa dhati kabisa kwa niaba ya Waislamu Tanzania kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kurasimisha masomo ya dini katika sera mpya ya elimu. Haya ndiyo mazungumzo yetu makuu siku ya leo. Tuanze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir. Katika mabaraza yote ya Idi amefanya juhudi bila kuchoka kumwalika Mheshimiwa Rais. Tangu marais waliopita kuanzia awamu za nyuma mpaka leo awamu ya tano. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma. Kama katibu mkuu amehusika pakubwa katika kuandika risala za kumsomea mgeni rasmi siku ya baraza la Idi. Ni katika risala hizo miaka yote bila kuchoka, Mheshimiwa Katibu Mkuu amekuwa akiziomba mamlaka kurasimisha masomo ya dini katika mitaala ya elimu Tanzania ili kujenga taifa lilokuwa bora katika maadili, na kujenga maadili katika jamii yetu ndiyo kujenga uzalendo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mufti na tunamshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma kwa kuweza kufanya hiyo kazi bila kuchoka. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa ni msikivu. Nchi hii tangu muda mrefu viongozi wa dini wamekuwa wakitoa maombi kwa muda mrefu kutaka serikali ikubali masomo ya dini sio tu ya Kiislamu, ya dini zote yarasimishwe. Masomo haya yamekuwa yakifanyiwa mitihani miaka yote, lakini zimekuwa ni juhudi za watu wa dini kuhusika peke yao kwa gharama zao na mambo mengine, kwa sababu wanaosoma ni Watanzania na Watanzania hawa ndio wanaolipa kodi zinazolipa masomo mengine. Kwa muda mrefu viongozi wa dini wamekuwa wakiomba kuhakikisha kwamba serikali inarasimisha masomo ya dini. Ndugu wa Tanzania, bila shaka tunafahamu vizuri mabadiliko ya sera ya elimu mwaka 2014, mapitio yake 2023, na ndipo tulipoanza utekelezaji na tumeshuhudia uzinduzi wake umefanywa rasmi na Mheshimiwa Rais tarehe 1 ya mwezi wa pili kule Dodoma. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuamini kwamba sera mpya ya elimu Tanzania imekwisha pitishwa na sasa ni rasmi. Na kwa sababu hii leo kama maimamu tumechukua dhamana kwa niaba ya Waislamu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ni katika utawala wake ndio wamesikiliza jambo hili na kuweza kulikubali na hatimaye kuweza kurasimisha. Ndugu wa Tanzania, serikali kurasimisha somo la dini ikawa ni sehemu ya sera ya elimu ya Tanzania na ikawa ni sehemu ya mitaala yetu. Maana yake ni kwamba masomo ya dini yanatambuliwa sawa na masomo mengine. Na kwenda mbali zaidi, serikali yetu kupitia sera ya elimu, masomo haya ya dini yamewekewa combination. Ninapozungumza masomo ya dini na kusudia somo la Islamic knowledge, somo la elimu ya dini ya Kiislamu, ambapo katika hii sera imekuwa Kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita imekuwa ni kwa lugha ya Kiswahili na imetambuliwa, na si hivyo tu, imetengenezewa combination. Ziko combination karibu 7 zinazohusisha masomo ya dini, lakini pia ni pamoja na masomo ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tunafahamu vizuri katika mitihani ya kidato cha kwanza mpaka cha nne lipo somo la Bible Knowledge, na kwa mitihani ya kidato cha tano na sita lipo somo la Divinity. Masomo haya yote pamoja na somo la Islamic Knowledge yamejumuishwa sawa na masomo mengine na yametengenezewa combination na yametengenezewa kada za utaalamu. Mtu atakapoingia chuo kikuu sio tu lazima atakuwa ni shekhe au atakuwa shemasi au atakuwa padri. Katika kada zilizotengenezewa masomo ya dini ni pamoja na mtu kusoma sheria, mtu kusoma ukalimani, mtu kusoma human resource management pamoja na fani nyingine zipatazo 15. Nini maana yake hii? Maana yake hii manake serikali imefungua mlango mpana wa kuwawezesha watu wa dini kujiendeleza katika elimu kupitia masomo ya dini. Jambo hili sio jambo dogo. Zamani ilikuwa mtu anasoma dini kwa kiwango chochote atakachosoma, lakini haimfikishi popote na wala haitambuliwi. Lakini sasa hivi masomo yanatambuliwa rasmi, yamewekewa combination, yamewekewa masomo ya kusoma vyuo vikuu kwa maana kada ya utaalamu. Lakini tunatambua baada ya kuwa serikali imepitisha haya masomo, tuna uhakika kinachofuata sasa ni kuajiri walimu kama walivyoajiriwa walimu wa masomo ya hesabu, walimu wa masomo ya Kiswahili, walimu wa masomo ya Kiingereza pamoja na masomo mengine. Na ndugu wananchi, tuwafahamishe kupitia mkutano huu na waandishi wa habari, serikali pia imeongeza masomo ya lugha za kimataifa, imeongeza lugha ya Kiarabu, imeongeza lugha ya Kichina. Katika mazingira kama haya tunaona kwamba wigo wa watu wa dini, kwa mfano wanaojua Kiarabu wakasoma na dini, wakasoma na Kiswahili, wakasoma na masomo mengine, wigo umekuwa mpana wa kuingia vyuo vikuu. Na somo hili la Kiarabu halijawa kwa ajili ya dini ya Kiislamu, limekuwa ni kwa ajili ya watu wote. Tumeona katika maelekezo ya mitaala, somo la lugha ya Kiarabu litasomwa kuanzia shule za msingi, kuanzia darasa la 3 na kuendelea mpaka huko juu. Bila shaka serikali yetu ilichelewa. Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo inazungumzwa na watu wengi huenda kuliko lugha nyingine. Kiingereza kinazungumzwa zaidi Ulaya, na sio nchi zote za Ulaya zinazungumza Kiarabu. Kiingereza tunafahamu Jerumani wanazungumza Kijerumani, Warusi wanazungumza Kirusi, hata Wamarekani Kiingereza wanachozungumza ni cha kwao, American English. Lakini ukija katika hizi lugha zingine zinazungumzwa katika maeneo yao zaidi, lakini zilitambuliwa katika mitaala ya elimu kama Kichina. Kichina akizungumzwi zaidi ya China, lakini kiliweza kutambuliwa na kikaingizwa katika mitaala ya elimu kabla ya mabadiliko ya sera mpya ya elimu. Kiarabu kinazungumzwa na bara Arabu lote na robo ya nchi za Afrika, hasa zile zilizo kaskazini mwa bara la Afrika zinazungumza lugha ya Kiarabu. Lakini kama tunavyofahamu kwa upande wa sisi Waislamu, lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ya Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu popote pale walipo wanazungumza Kiarabu. Ukifanya calculation utakuta kwamba Kiarabu kinazungumzwa na watu wengi duniani kuliko lugha nyingine. Kwa hiyo huko nyuma tulisahau. Tunaipongeza serikali kwa kukumbuka sasa na kuipa umuhimu lugha ya Kiarabu, ikaithaminisha kama lugha zingine za kimataifa. Ndugu wa Tanzania, somo lile la Kiarabu kurasimishwa kwake kumeongeza fursa, sio kwa Waislamu wala kwa Wakristo, kwa Watanzania wote. Kwa maana hiyo sasa serikali imeongeza wigo wa watu kuingia vyuo vikuu, imeongeza wigo katika swala zima la ajira. Hivi serikali itakapoamua kuajiri walimu wa dini, itakapoamua kuajiri walimu wa lugha ya Kiarabu, ni Watanzania wangapi ambao watakuwa wamepata ajira? Bila shaka tatizo la ajira litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hapa tuna kila sababu ya kuipongeza serikali, sio tu kurasimisha masomo ya dini, lakini kuongeza wigo wa ajira kwa Watanzania. Nitumie fursa hii kwa viongozi wa dini wasiokuwa Waislamu kuliona hili na kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mabadiliko haya ya sera ya elimu Yameanza kupigiwa kwa kelele kwa muda mrefu sana, lakini ni kipindi hiki cha Mama Samia kwa usikivu wake, kwa kujali mahitaji ya Watanzania amekubali, na katika kipindi chake mabadiliko ya mitaala na sera ya elimu yamefanyika, mabadiliko ambayo yanakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika nchi yetu. Hapa nimezungumzia manufaa ya masomo ya dini kurasimishwa na masomo ya lugha, lakini kwa wale ambao tunafuatilia huu mtaala na kama tunafuatilia mitaala ya nchi mbalimbali duniani, mtaala wetu mpya hautakuwa na tofauti sana na mtaala wa elimu wa China. Ndio maana tunaona Watanzania sasa wakifika kidato cha nne wanakwenda kusoma masomo ya taaluma na wanakwenda kusoma masomo ya amali. Huko tunakokwenda litakuwa ni jambo la kawaida sana katika nyumba za Watanzania kuwa na viwanda vya simu, kuwa na viwanda vya redio, kuwa na viwanda vya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama tunavyoona kule China na kama tunavyoona kule India. Hili jambo ni jambo la kuipongeza serikali. Zile zama za watu wamemaliza vyuo vikuu wanazunguka na mabahasha kutafuta ajira, yaani mtu mpaka amesoma chuo kikuu bado hajajua elimu yake anawezaje kuibadilisha kuwa fedha, badala yake anasubiri aajiriwe afanye kazi ya kupokea mshahara. Na ndio leo nakutana na mtu amemaliza chuo kikuu mpaka kiwango cha masters, anakwambia anatafuta kazi. Ukimuuliza kazi gani, haisemi kazi aliyosomea. Bado unamsikia anasema yoyote itakayopatikana bana, mradi nipate riziki. Utawala wa Mama Samia unakwenda kuondoa hili janga, kwa sababu ni janga kubwa. Haiwezekani umesoma mpaka level ya chuo kikuu alafu kazi unaomba yoyote itakayopatikana. Mama Samia pamoja na serikali yako, sisi kama viongozi wa dini, Umoja wa Maimamu Tanzania unatoa wito pamoja na viongozi wa dini zingine kuliona hili na kukupa pongezi za dhati kwamba umewatendea jambo kubwa Tanzania na umeitengeneza Tanzania iliyokuwa mpya. Inawezekana kwa umri wetu watoto ambao wanakwenda kuanza na mabadiliko hayo baada ya kumaliza vyuo vikuu.
Jina langu naitwa Amiri Hamisi Mbwana, ni katibu mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Tunashukuru ndugu wanahabari kwa kukubali wito wetu, na tunatumia fursa hii kutangaza tukio adhimu la mkutano mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania. Umoja wa Maimamu Tanzania umeanzishwa mwaka jana na ulizinduliwa rasmi na Mufti wa Tanzania, kwa niaba yake aliwakilishwa na Sheikh Ali Ngeruko katika ukumbi wa Darul Rishad Markaz Kiwalani. Na vile vile katika mkutano huo ndipo ambako kulizinduliwa Umoja wa Maimamu Tanzania, na baada ya uzinduzi huo tukawa tunaendelea na shughuli zetu za kuhakikisha tunasimamia yale malengo yetu matano ambayo ndiyo hasa Umoja wa Maimamu umechagua kusimama katika malengo hayo. Lengo la kwanza la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuwaunganisha maimamu wote wawe kitu kimoja, waweze kusaidiana na kushirikiana kama maimamu. Lakini lengo la pili la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuratibu mafunzo ya uongozi ambayo tunaamini kwamba uwepo wa mafunzo ya uongozi utawasaidia maimamu kuendesha kwa weledi na kuwezesha kufikia yale malengo mbalimbali ya waumini ambao wanatarajia wafikie katika upande wa maendeleo ya imani yao na dunia yao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania kupitia UMATA tunaratibu mafunzo ya uongozi kwa maimamu na walimu wa madrasa. Na lengo la tatu la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kumtetea imamu katika kupata haki zake stahiki mbalimbali kama vile posho, mshahara na vingine ambavyo sisi tunaona kwamba imamu kama mtumishi wa jamii ya Kiislamu yeye anayo haki ya kupata hali ambayo itamfanya kupata ile hali ya kuwa na hadhi ya uongozi, kwa maana kwamba imamu kama imamu ni lazima awe na bima ya afya, kwa maana kwamba hii inamhakikishia Matibabu yake yeye pamoja na familia yake. Imamu lazima awe na makazi mazuri, imamu lazima awe na usafiri, imamu lazima awe na mshahara na mkataba wa kazi. Lakini imamu tunayasema hayo kwa sababu ndiye ambaye leo ni kiongozi ambaye amesahaulika sana. Unaweza ukakuta imamu anakaa pale anahudumia Waislamu kwa kuwaswalisha 5 times per day, lakini hana mshahara, hana chochote. Sasa hii sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania kwa kweli tukasema kwamba hapana, ni lazima tuhakikishe kwamba tunamsemea imamu, tunatafuta namna ya kuweka usawa katika haki na stahiki za imamu. Na lengo la tatu la nne la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kusimamia maadili katika jamii yetu. Tuna tatizo kubwa sana la mmomonyoko wa maadili. Jambo hili serikali yetu imekuwa inapiga nalo kelele sana, lakini viongozi wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kwa wakati tofauti wamekuwa wakieleza tatizo hili la mmomonyoko wa maadili na kutafuta njia za kuweza kutatua tatizo hilo. Na sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania tumeona kwamba hii iwe ni agenda yetu katika namna ya kuweza kupambana na tatizo la mmomonyoko wa maadili. Ama lengo la mwisho la Umoja wa Maimamu Tanzania ni kuhuisha misikiti. Misikiti basi iwe na hadhi kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba msikiti uwe ni kituo cha kuweza kupata mafunzo ya imani sahihi ya Uislamu, uweze kupata uwe ni kituo cha kutoa malezi kwa Waislamu, lakini vile vile msikiti uwe ni kimbilio kwa waumini Waislamu katika kutatua changamoto zao mbalimbali, changamoto za elimu, afya, changamoto za uchumi na kadhalika. Kwa hivyo kwa kupitia malengo haya tumeandaa mkutano wa pili, mkutano mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania ambao unakwenda kufanyika tarehe 15 na 16 katika mwezi huu wa pili mwaka 2025. Kwa hivyo basi tunatoa wito kwa maimamu kuweza kushiriki mkutano huu. Maimamu wa nchi nzima katika mikoa ya Tanzania bara ambao wao ni wanachama wa umoja huu wa maimamu Tanzania UMATA. Kikao hicho ama mkutano huo utakwenda kufanyika siku ya tarehe 15 na 16, Jumamosi na Jumapili ya mwezi huu wa pili katika ukumbi wa Darul Rishad Markazi Kiwalani. Kwa hivyo tunawashukuru sana ndugu wanahabari kwa kuweza kushirikiana na sisi tena kwa mara nyingine. Tunasema kwamba mkutano huu ni mkutano ambao utakwenda kutengeneza mwongozo wa maimamu. Wako ambao baadhi yao walikuwa wanatuuliza bali na kutulaumu kwamba nyinyi mbona hakuna mwongozo, hamna katiba, hakuna nini, lakini ni katika mipito ya kitaalamu katika kutengeneza taasisi. Kwanza mnaunda viongozi ambao viongozi hao wanakwenda kutafuta wanachama na hao wanachama ndio wanakwenda kutengeneza hiyo miongozo mbalimbali. Kwa hivyo natumia fursa hii ya kushukuru tena ndugu wanahabari, lakini pia na kuwakaribisha kuweza kushirikiana nasi katika mkutano huo ambao utakwenda kuwa ni mkutano ambao utakuwa na faida kubwa sana katika mustakabali wa viongozi wetu maimamu. Baada ya kuwasema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Na baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Hussein Sefu Mchomolo, ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Nami nichukue fursa hii awali yote kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia kuweza kuongea na Watanzania katika hadhara hii ya leo. Lakini pia niwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kuja kutusikiliza yale ambayo tumekusudia kuweza kuongea nayo Watanzania.
Kama ambavyo wametangulia wenzangu kuzungumza kunako masala yanayohusiana na mkutano mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Malengo makubwa ya mkutano huu ni kwenda kupitisha, kujadili na kupitisha rasimu ya katiba ya umoja huu wa maimamu wa Tanzania. Katiba ambayo itaweza kusimamia na kuelekeza taratibu zote zinazohusu maimamu kwa kuyafikia na kuweza kuyaratibu yale malengo yote ambayo katibu hapa wa umoja ameweza kuyaeleza. Kuna nukta ambayo alikuwa amegusia, watu wengi ambao walikuwa wanauliza kwamba kwa nini hamna muongozo au tuone katiba yenu. Sisi ni wabobezi katika mazingira haya ya uongozi na utengenezaji wa makatiba, na hii imetuwekea wepesi wa kujua nini cha kufanya hatua kwa hatua. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kuiandaa katiba tukaweza kuipeleka kwa maimamu na maimamu wangeipokea na kuifanyia kazi, lakini tukaona kwamba kwa sababu jumuiya zote zinapoanzishwa zinaanzishwa na wanachama, lakini wao wanachama ndio wenye mamlaka ya kuweza kuijadili katiba na kuipitisha. Kwa hiyo sisi katika mkutano huu takriban ambao utakuwa na wanachama zaidi ya 500 kutoka katika nchi mzima Tanzania, tutaijadili katiba na kuweza kuipitisha ili iwe ndiyo mwongozo rasmi wa maimamu katika kwenda na kuweza kuyafanya majukumu yao. Lakini mkutano huu utatanguliwa na semina ya uongozi. Semina ya uongozi kwa maimamu wote na viongozi watakaohudhuria katika mkutano huu, ili waweze kujulishwa na kutambulishwa mambo yao mengi ya msingi ambayo wanaweza kufanya. Leo imekuwa ni shida kubwa sana kwa viongozi kutojua majukumu yao. Mtu anapewa mamlaka lakini hajui nini afanye. Sasa sisi UMATA, kwa kuwa pamoja tu kwamba ni maimamu lakini ni chuo cha kuweza kutengeneza viongozi, tunaenda moja kwa moja na kuweza kuandaa viongozi wetu ili wakienda kwenda kushika haya majukumu basi waweze kuongoza kwa ufanisi na kuhakikisha kwamba wanafanya mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo katika mjadala huu wa kuijadili na kuipitia katiba, sisi tumeona ndio tiba pekee ambayo inaweza ikaondoa tatizo la migogoro. Katiba shirikishi ndiyo dawa pekee ya kuondoa migogoro kwenye taasisi na jumuiya mbalimbali. Wako watu wengine huwa wanaiandaa katiba, wanaenda wanaiweka kwenye taasisi zao, inakuwa kama ni mwongozo wao, lakini waumini wao au wale wanachama wao hawaijui katiba yao ikoje. Sasa mwisho wa siku kunatokea migogoro mbalimbali ambayo inafanya taasisi kuwa bize kutatua migogoro badala ya kuendea maendeleo. Sasa sisi kama UMATA tumeona kwanza wanachama wetu wote, kila mtu aifahamu katiba hii rasimu, lakini waweze kuipitisha na watu wote wawe nakala za kuzitambua na kujua moja kwa moja kwamba nini wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo haya ndio mambo makuu ambayo tunategemea tuyafanye tarehe 15 na 16 pale Markaz Irshad Kiwalani. Kwa hiyo kama walivyozungumza wenzangu, tunawakaribisheni waandishi wa habari katika ufunguzi na mazingira mengine ambayo tutakuwa kuendelea ili tuweze kuwafikishia Watanzania taarifa zetu hizi na wao waweze kufuata na kuyashika. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, mama, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niwapongeze sana waandishi wa habari kwa kufika katika press conference yetu hii. Kwa jina mimi naitwa Jafari Moshi Bakari, ni afisa biashara kutoka taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania, ambao ni miongoni mwa wadhamini wa UMATA. Kwanza tunabidi tuifahamu kwamba taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania ni taasisi ipi, malengo yake ni yapi Na kivipi inaweza inashirikiana na UMATA katika kuendesha shughuli zake za kila siku. Taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania maana yake ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo maana yake ina malengo yafuatayo katika kuimarisha jamii. Lengo la kwanza ni kujengea uwezo na desturi watu ya kuweka akiba. Kwamba tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuweka akiba na akaendelea kuwa ni maskini. Kwa hiyo maana yake taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania inaondoa umaskini katika jamii kwa kuwajengea watu desturi na utamaduni wa kuweka akiba. Hiyo ndio lengo la YEMCO Vikoba Tanzania. Lakini lengo la pili maana yake ni kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Tunafahamu kwamba kama watangulizi wangu walivyopita kwamba walisema wapo wengi sana ambao wamehitimu katika vyuo vikuu lakini hawana ujuzi ambao unaweza ukawasaidia katika kutenda na kujiingizia kipato. Kwa maana yake sisi kama taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania tunaendelea kutoa mafunzo ya ujasiriamali ambayo yanawasaidia watu kuepukana na janga la umaskini ambalo linaendelea kuikumba jamii husika. Lakini lengo la tatu ni kuwakutanisha watu wenye maono sawa. Kwamba tunafahamu watu wana ndoto kubwa za kufikisha malengo yao, lakini wanakuwa hawana uwezo ni namna gani wanaweza wakafikisha yale malengo yao. Kwa taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania ina platform zake ambayo ni vikundi vya vikoba ambavyo mtu ana uwezo wa kukopesheka, ana uwezo wa kukopesheka kila kitu ambacho anaweza kukitaka. Anaweza akakopesheka mkopo wa biashara, kwa maana yake akapewa mtaji wa kuanzishia biashara. Lakini hivi ninavyosema, ninapozungumza, masaa mawili kama yaliyopita, kuna mmoja wa memba wa vikoba au mwanachama wa vikoba amepata gari. Kwa hiyo maana yake tunakukutanisha na watu wenye maono sawa na uweze kutimiza malengo yako kwa ujumla. Lakini jambo la msingi la nne au lengo la nne la msingi sana ni kuwezesha kupata mikopo bila ya riba. Tumefahamu kwamba tumeona hata katika kipindi kilichopita BOT kwa maana yake Bank of Tanzania imefungia baadhi ya taasisi ambazo zilikuwa zinajihusisha na kutoa mikopo ya riba ambayo ilikuwa inaigharimu jamii, na imezifungia na imetoa onyo kali kwa taasisi ambazo zitakuwa zinatoa mikopo bila kufuata kanuni na sheria. Kwa taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria na ina vikundi zaidi ya 100 kwa maana ya wanachama 300 na inafanya kazi kwa maana ya kuoperate nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunatoa mikopo ambayo ni mikopo ambayo haina riba ambayo tunasema ni kardhan hasana, na mikopo ya vifaa kama nyumba na magari kwa ajili ya kuendeshea maisha. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anakuwa ana malengo ya kutaka kujikuza kiuchumi bila riba na bila kuingiliwa katika masuala ya kiimani, anashauriwa kujiunga na taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania. Lakini lengo la tano ni kuwezesha watu kupata fursa za pamoja. Tunafahamu kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata kama hauko pamoja. Tunafahamu ziko fursa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezirudisha za mikopo ya halmashauri kwa maana ya 10%. Ile mikopo huwezi kuipata kama hauko katika vikundi. Kwa maana yake sisi kama taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania tunakuwa tunawakusanya watu, tunawaonyesha hizi fursa, namna ya kuziomba na namna ya kuzipata. Kwa hiyo kipekee sisi kama taasisi ya YEMCO Vikoba Tanzania tunashirikiana na Umoja wa Maimamu Tanzania katika kuondosha umaskini Tanzania. Kwa hiyo sehemu ambayo UMATA ipo, kwa maana UMATA inafanya kazi Tanzania nzima, sisi taasisi ya YEMCO Vikoba tupo kwa niaba ya kuondoa umaskini tukianza na maimamu. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa ujio wenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum